African Boy mara kwanza kabisa ilianza kama naweza kusema hashtag au nickname, kwa sababu nilikuwa nasoma before, nilikuwa nasoma China, nilikaa kule kwa muda mrefu kidogo, na kwa bahati nzuri au mbaya naweza nikasema wakati nipo China watu wengi sana sijui walikuwa wanaona nini, labda kutokana na kutotembea. Unajua wenzetu wa Asia hawatoki sana kwao, kwa hiyo Afrika wanaoijua wao ni sio Afrika ambayo tunaishi sisi na tunaijua. Wanaamini Afrika ambayo wanaijua ni ile Afrika ambayo wanaiona kila siku kwenye macho yao. Ile Afrika wanaona tu wanyama nini, hawaamini kama kuna hayo maendeleo. Hadi sasa hivi wengine hawaamini hivyo. So wakati mimi niko kule, wengi walikuwa hawaamini kama mimi natoka Afrika kutokana na jinsi ninavyovaa, mavazi yangu na navyo kila kitu. Kwa hiyo wakawa wananiita, yaani wananiambia, "Wewe ni from Africa, mbona hujaenda Kiafrika? Huko Afrika kwenu uko hivyo kweli?" Mimi I was not proud of that. Sikupenda kabisa hiyo kwa sababu naamini nyumbani kwetu ni pazuri tena zaidi hata ya kwao sometimes. So nikaanzisha AK yangu kama ya African Boy so that I can be proud of my home kama mimi natokea Afrika. Ikaanza African Boy, African Boy. Kwa hiyo nikawa naitwa sana hivyo. Kwenye kuitwa sana African Boy huko nyumbani, wakati nimetoka nilikuwa muziki natoa, nina umaarufu kidogo. Kwa bahati nzuri vijana wengi walikuwa wananiangalia kwenye mavazi. Jux, nikivaa kitu hichi watu wengi wananifuatisha mimi ninavyovaa. Kasema bwana, pia sio mbaya hii African Boy, let me try to do something ambayo ni yangu mwenyewe, kama vijana wengi wanaweza wakanifuata pia. So nakumbuka nikapata likizo moja, nikarudi hapa, nilianza kuprint t-shirt za mtaani kabisa. Nilichukua print t-shirt nikaiandika African Boy. Dada yangu yuko hapa Fatma 85, shout out kwake, ni mpambanaji sana pia ni mfanyabiashara. Nikawa nimeweka kwenye duka lake pale. T-shirt nakumbuka zilikuwa chache sana, kama 20 hivi. Post hadi leo kwenye Instagram yangu ipo mwaka 2013 iko chini hiyo post. Nilipopost watu wengi walitaka ile t-shirt. In few hours ile t-shirt iliisha yote, nilikuwa nimeiprint tu kawaida. Nikasema wow, hii nadhani ni biashara. Kama naweza nikavaa nguo nyingine, watu hata wafanyabiashara wengine wakubwa walikuwa wanachukua picha zangu wanawaonesha watu au watu wanakuja madukani, watu wanataka raba kama hii nini. Nikasema why nisitumie kitu ambacho kama na convincing power naweza nikafanya mimi kitu changu. Kwa hiyo hapo ndo ilipotokea African Boy. Zile t-shirt zilivyouzika, trip ya pili nilivyoenda tena China ndo nikaenda nikajiongeza kidogo kutengeneza kwenye quality nzuri. Nikatengeneza kofia nakumbuka zenye quality kidogo, lakini nilikuwa bado kwa sababu nasoma muziki huku nafanya, lakini bado naendelea kusoma. Kwa hata mtaji wangu kwa biashara, kwa watu wanaojua China, Sunderland atakuwa ananielewa pale. Ukitaka kutengeneza mzigo huwezi kuwa unataka pisi 10, pisi 20, haiwezekani. Pisi chache tena kwa rangi moja utakiwa pisi 1000 ngapi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa naunga unga hivyo hivyo. Nikaanza na kofia, kurudi tena zikaisha, nikawa natuma natuma kwenda kuendelea, nikawa napata mtaji zaidi, naendelea na mashabiki wanazidi wa brand ya African Boy. Tukaenda tukaenda hadi Mungu akasaidia, tukawa tunaweza tukatengeneza t-shirt, tukatengeneza vest, kofia. Hiyo ni zaidi ya mwaka na kitu. Tukawa tunaweza tukanunua mzigo hadi kuanzia milioni 10, 15 na 20. Mimi na timu yangu, namshukuru sana meneja wangu African Boy ametoka kuongea hapa Eriki, tulikuwa naye sana kwenye hizo hustle zote tunapambana hadi kafika hatua tukawa tunaanza kununua mzigo pisi 10,000, 5,000 na kuendelea, lakini bado mtaani demand ikawa kubwa sana. Watu wengi wakawa wanataka African Boy mtaani. Brand ina nguvu, lakini hatuwezi kudeliver demand ya watu wanaotaka kwa sababu nilikuwa sina nguvu ya huu mtaji. Lakini bado sikukata tamaa, niliendelea kupambana. Bahati nzuri kule sehemu ambayo nilikuwa natengenezea t-shirt zangu za African Boy, kuna hicho kiwanda cha Vendor, wakaniambia mbona wewe biashara yako kwa muda mfupi sana unanunua t-shirt 10,000, 5,000, in 2 weeks unarudi tena. It means una demand kubwa, lakini hauna power ya kudeliver kitu ambacho kinatakiwa. Nikasema ni kweli. Basi yule mchina akaniacha, nilikuwa narudi tena, ilikuwa spidi kubwa sana, kwa sio kawaida. Hata hao wenye mitaji walikuwa hawawezi, nilikuwa nauza kwa muda mfupi, yani kama chakula au maji. Naoda pisi 1,000, 10,000, baada ya tu narudi tena naoda. Sema no, I think hii inaweza kuwa biashara. Bahati nzuri tena meneja wangu Eric, shout out sana kwake, alikuwa tuko naye kule kile kiwanda, kikaniambia bwana, tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kama tunajua demand yako ni kubwa kuliko nini, you own the brand, lakini sisi tutajaribu. Unaweza kufanya biashara sasa kubwa.
Can you be a serious businessman? Siongee uongo, mara kwanza kati naambia hivyo nikasema ni sawa. Kaambia ushai kuona pisi 50,000 zikionekana kwa macho unaweza kuziuza? Ah, kiukweli nikasema naweza, nikaenda kuonyeshwa. Ndugu zangu, pisi 50,000 za nguo au pisi 100,000 ukiangalia kwa macho, ukiambiwa unaweza kuziuza kama una roho ndogo, unaweza kusema da, hizi siuzi. Siwezekani kuuza. Lakini nashukuru Mungu, timu yangu, watu wangu, tukasema na sawa, kwa sababu siku zote sisi wanaume na mtu mpambanaji, na kama una ndoto kubwa sana inawezekana. Basi kuna kiasi tukakitoa pale kwa uwezo wetu, tukapewa ule mzigo. Kupewa ule, lakini tutafute sasa watu ambao tunaweza tukawauzia, kwa sababu mzigo mwingi kama ule lazima upate maagent, mtu ambaye anaweza kuwa na masoko makubwa akaweza kuuza kwa pamoja. Kwa hiyo tukapambana, tukaweza kufanikiwa. Shout out sana kwa BHK ambayo yupo pia hapa. Yeye ni mtu ambaye aliniamini sana kwa brand yangu, na ilikuwa ni pesa nyingi sana wa kwanza walioweka, sio pesa ndogo kwa mtu ambaye kwa local brand anaweza kuuza Nike, Adidas, kuamini brand ya nyumbani na kuweka zaidi ya milioni 300, 400 na kuendelea, kwa sababu ya kununua kitu ambacho anaamini nanunua, kwa sababu mimi alikuwa ananilipa kabisa, afu mimi inabidi nimsaidie auze, lakini aliamini hivyo. Mungu si athmani, kweli ile mzigo tukaweka Tanzania. Trust me, miezi 3 ule mzigo uliisha wote wa African Boy, ulikuwa na thamani kubwa, so tukaweza kuuza. Kuanzia pale safari ikawa nzuri, mimi mwenyewe nikaanza kutanua bidhaa zikazidi zaidi. Sasa hivi naweza nikasema mimi ni mfanya biashara mkubwa sana Tanzania, mfanya biashara ambaye analipa kodi sana ya serikali ya nchi yangu, na ni bado kama kijana naweza nikasema kwamba hivi vitu vinawezekana, lakini ukiamini mwenyewe. Sasa hivi African Boy ina miaka karibia 6 au 7 tangu imeanza, lakini leo hii African Boy tuna duka Uganda, tuna duka Kenya, tuna duka Kariakoo, leo tuna headquarter hii hapa branch yetu, na bado kuna vitu vingi na kuna ajira nyingi. Kila sehemu ambapo kuna hilo duka kuna vijana ambao wamepata fursa kufanya hivyo. Kuna maagent wengine wanachukua African Boy wanauza mitaani pia, wanapata riski pia kutokana na African Boy. So hiyo ni story fupi ya African Boy kuanzia hadi kabisa na inspiration pia kuanzisha, kwa sababu nilisema I was not proud kutoitwa Mwafrika, wakati mimi ni Mwafrika kwenye nchi za watu. Ndio nilipoanzia jina la African Boy. Na brand ya African Boy nadhani mnaona, umeona huyu. Watu wengi tunajiulizaga huyu nani? Huyu sijui Jux, sijui nani, sijui najiulizaga. Lakini ukweli wakati naanzisha brand ya African Boy nilikuwa niliandika maneno. Lakini duniani worldwide lazima uwe na logo ya kurepresent kitu. Hata ukiiona tu unajua Nike kuna kitiki, Adidas kuna sign zake. Kwa nikasema tunarudi pale pale, mimi ni Mwafrika, natokea East Africa. Nitaka kuweka kitu chochote ambacho kina represent Africa, at the same time kina make sense. Tunajua Wamasai wanapatikana sana East Africa. Sasa hii picha ni ya Masai. Hii picha ilinunuliwa online kwa rights zote. Kuna picha zile ambazo zinakuwa zinapigwa, unanunua online, unakuwa unaimiliki na kusema unaitumia kwenye matumizi gani. Tukainunua ili iweze kurepresent na ika make sense zaidi. Wamasai wanapatikana East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina represent East Africa, Africa kwa ujumla, lakini pia ni nyumbani zaidi. So huyu ni Masai ambaye kavaa hizi chain. Hizi chain ni mimi sasa, ni definition yangu ya kule kwamba msione navaa chain, navaa hereni, naweka sijui nywele rangi, lakini siri mimi ni Mwafrika, haibadilishi kitu. Haya ni mavazi tu. Ndio maana huyu Masai lakini kavaa chain za gold, definition yangu kabisa. So hiyo ndio sababu ya kuwa na hii logo ya Africa Boy, na inspiration ilitokea hapo hadi kufika hapa sasa hivi. Challenges ambazo nimezipata kuhusu brand ni kiukweli wa Mungu, hasa kwenye kufikia demand ya wateja wangu, kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, nimeelezea kwa ufupi, lakini ilikuwa ni tabu sana. Ilikuwa watu wanahitaji, wengine hadi walikuwa wanajua huyu jamaa vipi, anasema ana t-shirt ukija kwa kubwa sana. Kingine ni watu ambao unajua brand ikishafika juu sana, sasa kwa sasa hivi kuna watu wanatoa copy nini na nini, lakini tunajaribu kuona nao kila siku. Hizo ndio sana sana naweza nikasema ni changamoto ambazo tunazipata, lakini mazuri ni mengi zaidi, support ni kubwa zaidi na I mean, support ni kubwa, mchango ni mkubwa. Watanzania wamepokea hii brand kwa mikono miwili sana, na kila mtu anaovaa African Boy anakuwa proud. Ujue avai, yaani akivaa African Boy anajihisi kama kavaa nguo fulani ambaye anakuwa proud sehemu yoyote na kunini, na ni brand ambayo ukivaa hata sometimes mtu hatajui imetokea wapi, na represent Africa nzima, na ni nguo ambayo unaweza kuvaa sehemu yoyote. As I say, this is for street, for home and for life. Hiyo ndio brand ya African Boy. Hiyo ni motto yetu ambayo tunatumia kauli mbiu yetu. Na mafanikio ya African Boy, mafanikio ya African Boy ni makubwa sana, naweza nikasema ndani ya miaka yote Mimi ni mwanamuziki pia ni mfanya biashara. Na African Boy, siongee uongo, kutoa muziki wangu riziki yangu kubwa sana naipata kwenye African Boy. Mambo mengi sana, kuendesha familia yangu, ndugu zangu, rafiki zangu, kuwapa ajira vijana wengine, kutoa misaada. African Boy imeweza kufanya vitu vingi sana kwa sababu inasapotiwa pia na wananchi, na mimi nimeweza kulipa sana riziki, kuchangia taifa langu, serikali yangu. Nimekuwa ni kijana mmoja ambaye kuacha wafanyabiashara wakubwa, mimi ni mmoja pia ambaye nafanya hivyo sana. So hayo ni mafanikio makubwa na bado naendelea. Kuna ajira nyingi sana tunatoa kama hili duka, na tunaona hii store ni kubwa na nitasema ziko nyingi zaidi. Kuna wafanyakazi ambao wako ni zaidi ya mmoja, kuna timu ipo African Boy na designers, au watu wote ni vijana wa Kitanzania ambao wameweza kufanikisha kitu kama sawa. Leo tumetengeneza store.